Karibu katika mwendelezo wa kukisoma kwa njia ya sauti kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Lakini kumbuka, popote pale ulipo, kama unahitaji ufafanuzi au maelezo ya kina juu ya kupata huduma kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kupiga simu nambari 0757 167 411. Na sasa leo tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Mungu ameagiza kuwa, fungua semi, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, mkato, mfano wa kitu chochote kilicho chini duniani, mkato, au kilicho majini chini ya ardhi, funga semi, nukta. Maandiko haya yameandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 29 neno la Mungu linasema kwamba, fungua semi, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kwamba uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, mkato, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu, funga semi, nukta. Aidha, maandiko yanazidi kusisitiza kwamba, fungua semi, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, nukta, mkato, mkasikia sauti ya maneno, mkato, lakini hamkuona umbo lolote, nukta, mkato, sauti tu, nukta, funga semi. Maandiko haya yanatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 12. Kumtafsiri Mungu kwa utashi na akili za kibinadamu kwa kudhania kwamba ndivyo alivyo ni sawa na kuabudu sanamu, kwa vile kila tafsiri inatakiwa iwe na ushahidi wa kimaandiko ndani ya Biblia Takatifu. Kuna watu wanaodhania na kuamini kwamba Mungu ni nafsi, ingawa hakuna maandiko yoyote ndani ya Biblia yanasema hivyo. Wanaoamini hivyo ni wale ambao pia wanadai kwamba kuna utatu wanaoita mtakatifu katika Mungu mmoja, jambo ambalo pia halina ushahidi wa kimaandiko. Tutachambua jambo hilo kwa kina katika sura za mbele katika kitabu hiki. Utata kuhusu Mungu ni nini ulikuwepo kwa miaka mingi duniani hadi Bwana Yesu Kristo mwenyewe alipoamua kuja ulimwenguni kutoa ufafanuzi sahihi. Yesu anasema, fungua semi, Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, funga semi, nukta. Maandiko haya yanatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24. Aidha, katika kujitofautisha na wanadamu kiasili, Mungu anasema wazi kwamba yeye ni roho na wanadamu ni mwili na nyama ambao unakufa. Fungua semi, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, mkato, kwa kuwa yeye ni nyama, nukta, mkato, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Maandiko haya yanatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3. Kama Mungu mwenyewe hajasema kwamba yeye ni nafsi, ni makosa mbele zake kwa wanadamu kuamua kumweleza kinyume na alivyo. Aidha, haieleweki wanadamu wanaofanya hivyo wanapata wapi ujasiri huo wa kupingana na Mungu, hasa ikizingatiwa kwamba Mungu mwenyewe ametoa tahadhari katika Agano la Kale na katika Agano Jipya kwa wanaojaribu kumsahihisha. Mungu akasema kwamba, fungua semi, msilisongeze neno niwaamurulo wala msilipunguze, mkato, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo, funga semi, nukta. Maandiko haya yameandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2. Vile vile katika Agano Jipya Mungu ameonyesha kwamba, fungua semi, mtu yeyote akiyaongeza, mkato, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, nukta. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, mkato, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima, funga semi, nukta. Maandiko haya ni kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 19. Neno utatu katika lugha yoyote ile halipo ndani ya Biblia Takatifu. Hivyo wanaolitumia neno hilo kulihusianisha na imani ya Kikristo haifahamiki wanalitumia kwa mamlaka ipi, wakati Mungu mwenyewe amekataza kuongeza neno lolote katika maandiko yake matakatifu. Katika kuthibitisha zaidi kwamba Mungu ni roho, kitabu cha Mwanzo katika Biblia Takatifu tunaona maelezo kwamba, fungua semi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, nukta, mkato, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, funga semi, nukta. Maandiko haya ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2. Kitabu cha Ayubu neno la Mungu linasema kwamba, fungua semi, roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai, Funga semi nukta. Ayubu sura 33 mstari wa 4 inasomeka hivyo. Kitu muhimu ambacho kila mtu anapaswa kuelewa ni kwamba kulielewa ipasavyo neno la Mungu ni ufunuo kutoka kwa Mungu mwenyewe na ni wajibu wa wale waliofunuliwa kuwafundisha wenzao. Mtume Petro aliyepewa funguo za kanisa na Yesu Kristo mwenyewe anaeleza katika waraka wake wa pili kwamba, fungua semi, mkijua neno hili kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, nukta. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Funga semi nukta. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 na 21 imeandikwa hivyo. Ingawa mitume walikaa na Yesu kwa muda wote wa miaka mitatu alipokuwa hapa duniani akifundisha, lakini hawakuweza kumwelewa Yesu wala kuyaelewa vema maandiko matakatifu hadi Yesu alipofufuka na kuwafunulia. Fungua semi, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuyaelewa na maandiko, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Nukta, nanyi mtakuwa mashahidi wa mambo haya. Funga semi nukta. Maandiko haya yametoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 45 na 48. Mtu hawezi kueleza chochote kuhusu Mungu kama hamjui Mungu. Haijalishi mtu huyo ana kiwango gani cha elimu au ameisoma Biblia mara nyingi kiasi gani, au hata kama ana shahada ya uchungaji, kama kufundishwa katika misingi isiyo sahihi isiyomjua Mungu, kama hajafunuliwa na Roho Mtakatifu, ataishia kunukuu vifungu mbalimbali vya Biblia na kutoa tafsiri potofu. Hii ni hatari sana, kwani itawafanya wasomaji au wasikilizaji wanaomtafuta Mungu wa kweli kupotea, hasa kutokana na kuamini sifa na hadhi za mwandishi au kiongozi huyo wa dini katika jamii. Neno la Mungu linasema kwamba, fungua semi, maana ni nani kutoka katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Kiulizo. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayajuaye ila roho ya Mungu. Nukta, alama ya funga semi. Maandiko haya yanatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Nikodemo ambaye alikuwa ni mkuu wa Wayahudi na mmoja wa Mafarisayo, pamoja na kukiri kwamba Yesu alitoka kwa Mungu, hakuelewa pale alipoambiwa na Yesu kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akashangaa na kumuuliza Yesu, fungua semi, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Alama ya kuuliza. Aweza mtu kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Alama ya kuuliza, funga semi. Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3 na 4. Yesu alimaanisha kubatizwa. Lipo tatizo la baadhi ya watu kutafsiri mambo ya kiroho katika dhana ya kimwili kama alivyofanya Nikodemo. Hata baadhi ya wanafunzi wa Yesu alipowaambia kwamba yeye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni na kwamba mtu yeyote atakaye kila chakula hicho ataishi milele, hawakumuelewa. Wakadhani labda ingetokea siku angewaambia wamkatekate vipande wamle kama supu, hasa wakikumbuka vile alivyoigeuza ile mikate michache na kuwalisha maelfu ya watu katika mkutano wake. Wakaamua kuachana naye, wasiandamane naye tena. Waliojiana wakisema, fungua semi, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Alama ya kuuliza, funga semi. Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 52. Biblia Takatifu imetaja kila kitu kinachotakiwa kufahamika kwa wanadamu kwa lengo la kumfundisha, kumwonya au kumjulisha. Ingawa Biblia Takatifu imetaja neno nafsi, lakini hakuna mstari wowote ndani ya Biblia unaothibitisha kuwa Mungu ni nafsi, wala hakuna mstari wowote ndani ya maandiko matakatifu unaotaja neno utatu, yani Trinity. Mungu ndiye aliyevifanya vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwemo nafsi, viwepo. Fungua semi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampumlizia pumzi ya uhai. Nukta mkato, mtu akawa nafsi hai. Funga semi, nukta. Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Nafsi haiwezi kukaa peke yake pasipo mwili, bali roho inaweza kuwepo bila mwili wa nyama. Wabunifu waliotunga utatu wanadai kwamba Mungu ana nafsi tatu, lakini hawaelezi kwamba Mungu ni nini. Kama maandiko matakatifu yanatueleza kwamba Mungu ni roho, je, wanataka kusema kwamba Mungu ni roho yenye nafsi tatu? Kwa nini Biblia Takatifu haisemi hivyo? Kwa kuwa Mungu ni roho, haiwezekani kumuona kama alivyo. Kwa kuwa roho haina maumbile. Hivyo Mungu akitaka kuonekana kwa wanadamu huvaa maumbile ya namna fulani.
Mungu akivaa maumbile ya binadamu kama alivyovaa alipokuja duniani, ndipo anakuwa na nafsi. Kwa kuwa nafsi inakaa katika mwili, ingawa kati ya viumbe vyote ni binadamu pekee ndiye mwenye mwili, nafsi na roho. Viumbe wengi wana mwili na nafsi tu, hawana roho. Wakati wa Agano la Kale, Mungu aliwatokea wanadamu na kuongea nao katika maumbile tofauti tofauti. Alijitokeza kwa Musa katika kijiti cha moto, alishuka ndani ya wingu kama nguzo ya moto pia katika maumbile ya binadamu. Mungu akiwa na malaika wawili katika maumbile ya binadamu alimtokea Ibrahim. Fungua semi. Bwana akamtokea Ibrahimu alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Nukta. Akainua macho yake akaona, na tazama, mkato, watu watatu wamesimama mbele yake. Nukta. Naye alipowaona alipiga mbio kwa laki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Funga semi. Nukta. Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza na wa pili. Katika tukio hilo Mungu alikula chakula na Ibrahim. Pia Mungu alimtokea Yakobo kama mtu wa kawaida, wakashindana naye mieleka, ambapo katika tukio hilo Mungu alimbadilisha jina Yakobo akamwita Israel. Na kwa siku ya leo tunaishia hapo katika kukiangazia kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu. Lakini kumbuka, kama unahitaji kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kuwasiliana kwa kutumia simu namba 0757 167 411. Tutaendelea wakati mwingine.